Mfano wa mpanzi. So hapa ametumia ndege, wanafanyaje? Ndege wanakuja wanasila. Alafu hapa anasema muovu anafanyaje? Muovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Na hapa ametumia ndege ndio wanakuja wanafanyaje? Wanasila. Haleluya. Haleluya. Tumpe Yesu sifa. So hapa ni hali ya inji au udongo. Anapoanza kuelezea zingine zilianguka hivi, hizo mbegu, mbegu, mbegu. Maana yake anazungumzia hali ya nini? Ya inji au hali ya nini? Ya udongo. Tunapata aina nne za inji au udongo. Andika hivyo. Mstari, unajua Matthew chapter 13 18 to 23 nimesema hapa ni hali ya inji au udongo. So moyo wa mtu ni kama udongo au inji ama ardhi. So tunapata aina nne za inji au udongo. Hali ya kwanza, number 1. Hali ya kwanza ya. Naelewa kwamba ametafsiri kwamba inji au udongo hapa au ardhi, maana ni kitu kimoja, ni moyo. Umenipata? So hapa tunaweza tukasema number 1, hali ya kwanza ya moyo wa mtu, andika hali ya kwanza ya moyo wa mtu ni Matthew, yani mstari, andika ni mstari wa 19. So najua tu tuko kwa Matthew 13, ni mstari wa 19. Mstari wa 19 unasema kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule muovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake, huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. So hiyo ni nini? Ni hali ya kwanza ya moyo wa mtu. Unapatikana verse nini, mstari wa 19. Huyo anasikia neno na hasielewe. Andika hiyo. Andika huyo anasikia neno na asielewe. Huyo anasikia neno na asielewe. Huyo anasikia neno na asielewe. So anakuwa anasikia lakini haelewi. Haleluya. Anasikia lakini haelewi. So muovu anakuja kuiba. Muovu anakuja kuiba kwa sababu alisikia na hakuelewa. Ndio sababu watu wanahitaji kufundishwa waelewe. Ukielewa, hata unaposikia injili ambayo haikubaliani na kweli za kiumbe kipya, unakinzana nayo. Haleluya. Lakini usipoelewa, mtu mwingine anatoka huko anakuambia, hey, usipotunza wokovu, usipofanya nini, lazima usifanye hivi, usifanye hivi, utapoteza wokovu. Wewe na haya mafundisho yanakubeba. Haleluya. So anatoa kila ambacho kilikuwa ndani yako, anakuwa amekuingishia hofu peke, hofu ndani yako. So neno la Mungu mtu asipoelewa haliwezi kufanya kazi. Andika neno la Mungu mtu asipoelewa haliwezi kufanya kazi. Neno la Mungu mtu asipoelewa haliwezi kufanya kazi. So neno la Mungu linafanya tu kazi kwa yule ambaye anaelewa. Neno la Mungu mtu asipoelewa haliwezi kufanya kazi. Alafu anaendelea kwamba neno la Mungu linafanya kazi katika ufahamu au katika kuelewa, ndio ufahamu, understanding wale wa Kizungu. Neno la Mungu linafanya kazi katika understanding, katika kujua. So nafikiria sisi tuko hapa pamoja. Usipoelewa neno la Mungu haliwezi fanya kazi. Haliwezi likasalisha ndani yako. So bila hiyo, bila kuelewa, manake adui analinyakua ndani yako. Haleluya. Haleluya. Yaani ulihubiriwa wokovu wa bure ambao unapatikana kwa neema kwa njia ya imani. Mwingine anakuja kwa sababu haukuelewa ulichofundishwa. Mwingine anakuja anakuletea habari za wewe kufanya kitu ndio upokee wokovu. Alafu unakubaliana na yeye. Alafu zaidi ya kujua mmekubaliana, akisha amekuokesha vizuri, alafu anakuambiaje? Anaita altar call. Watu wakuje kwa pulpit ambao wanataka kupokea wokovu ama wanataka kumrudia Mungu.
Kwa sababu amekuokesha mpaka ukajiona kwamba huna Mungu, alafu sasa anaita kwamba uje huku kama unajua una shaka na wokovu wako. Mpaka unaenda kudhihirisha kwamba ulipoambiwa kwamba wokovu wa Mungu ni bure. Kwa nini? Kwa sababu unapatikana kwa neema kwa njia ya imani, haukuelewa ulichofundishwa. Haleluya. Udongo wa pili. Udongo wa pili uko katika mstari wa 20 na 21. Andika hivyo. Au unaweza andika hali ya moyo. Hali ya moyo, hali ya pili, andika hali ya pili ya moyo wa mtu. Hali ya pili ya moyo wa mtu inapatikana mstari wa 20 na 21. Nitasoma 20 na 21. Naye aliyepandwa penye miamba. Naye aliyepandwa penye miamba, kumbe kuna moyo ambao unafananishwa na miamba. Huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha. Anasikia neno analipokea mara. Neema ya Mungu imetupatia wokovu bure, tumesamehewa, hatuna dhambi. Anasema hapo ndipo nilikuwa natafuta miaka yote. Pastor umesema nimepokea kile nimekitafuta. Unasikia? Anasikia neno la Mungu analipokea kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake. Lakini hana nini? Mizizi ndani yake. Bali hudumu kwa muda, ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara uchukizwa. Mara ufanyaje? Uchukizwa. Mara uchukizwa. Mara uchukizwa. So huyu mtu ama hali moyo wa huyu mtu manake hana mwendelezo katika kujifunza neno la Mungu. Huyu mtu andika kwamba hana, huyu ni mtu ambaye hana mwendelezo katika kujifunza neno la Mungu. Manake andika kwamba analipokea neno lakini hana mwendelezo katika neno. Nimesema kwamba hali ya moyo wa huyo mtu ni kwamba hana mwendelezo, hana mwendelezo katika neno la Mungu. Manake ni nini? Analipokea neno lakini hana mwendelezo katika lile neno. Hana mwendelezo. Matthew alipost post nyingine ambayo inazungumzia kuhusu kwamba ni mtu anapokosa kufuatilia mifululizo kuna shida. Mfululizo, watu walianza mchambuzi wa kitabu cha Mwanzo part 1, hata hujawahi fuatilia. Maana hata kama umekuja katikati na imenakuiwa mahali, enda usikilize. Kuna uchambuzi wa mpinga Kristo huko, wewe ulikuja katikati hujawahi fuatilia. Maana yake unakuja ukirukaruka.
Naona kuna mtu mmoja ni kama aliongelea nini, aliangalia fundisho la Abel Damina kuhusiana na mauti, so akapita nayo juu juu
Akapita tu naye juu juu.
juu juu, so akaandika hapo mwamini hawezi akakufa. So watu walipomhoji aliongelea kifo cha mwilini, so of which inaashiria ni either kusikiza series juu, angesikiza series yote angetoka na kenye alitoka hicho, angekaa chini asikilize kila kitu kenye kilisemwa. Kuna uwezekano alisikiza kakipande kadogo, ama alisikiza series ikianza peke yake na hakusikiza series zingine. Ndio angesikiza series zingine labda angejifunza vyema. Sasa hayo ndio madhara.
Madhara, yani unanyofoa katikati ya kipengele kwa sababu ya hutaki kuangalia mazingira ya kipengele, muktadha wake. Unanyofoa alafu unafanyaje? Unasimamia hicho kitu. Haleluya. Unakosa, maana ukikosa kuelewa alikuwa anasemaje, manake hauna mwendelezo kufuatilia mwisho wa hicho kitu kimeishiaje. Haleluya. Haya, tuendelee. Kimsingi udongo au hali ya moyo wa mtu wa pili na watatu ni kama unafanana. Yaani moyo Wa huyu wa pili na watatu ni zinakaa kufanana. Zinakaa kufanana. Zinakaa kufanana. Utongo au moyo wa hali ya moyo wa huyu mtu wa tatu na wa pili ni namna mtu, yani wacha tuende kwa hii ya tatu. Tuende kwa tatu, wacha tusome hapa namba 22. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Najaribu kuharakisha, so andika kwa haraka kidogo. Tuko hapa 22. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, ikawa halizai. So hali ya moyo wa mtu wa tatu ni namna mtu alipopokea neno. Andika, ni namna mtu alipopokea neno. Ni namna mtu alipopokea neno. Ni namna mtu alivyopokea neno. Na utongo wa pili tumesema mtu anapokea neno kwa furaha. Anapokea habari za neema kwa furaha kuu kwamba amesamehewa milele. Anasikia kama kweli hicho kitu kiko sawa. Lakini shida, huyo wa namba 2, lakini shida ikitokea analikataa lile neno kwa sababu ya kutokuwa na mwendelezo ndani yake. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Manake anakuwa amepokea habari za neema kwa furaha na akaona kweli haya mambo ni mazuri, lakini kwa sababu ya kukosa mwendelezo, dhiki au udhia zikija, nimesema lakini shida au dhiki au udhia ikitokea, analikataa lile neno kwa sababu ya kutokuwa na mwendelezo. So ikitokea udhia au dhiki, anakosa mwendelezo. Yaani wakati ambapo angekuwa aendelee kulipokea lile neno, kwa sababu ya changamoto zimetokea, yeye mambo ya kufuatilia, mambo ya kwenda kanisani umuoni tena. Haleluya. Umuoni tena. So anachukizwa na lile neno. Maana yake ni nini? Yaani udhia maana yake ni kwamba huyu mtu akadhihakiwa kwa ajili ya lile neno. Akidhihakiwa kwa ajili ya lile neno, anakuwa au nini, anakosa mwendelezo, anakosa ufuatiliaji. Anakosa ufuatiliaji. So hana mizizi, hana mizizi. Manake hana mwendelezo ndani yake. Haleluya. Haleluya. So ndani yake hana mizizi, manake hana mwendelezo. Kwa sababu yani anakosa mizizi kwa sababu ya kutokosa mwendelezo. Haleluya. Anakosa mizizi kwa sababu hana mwendelezo. So ndani yake yani yeye hana mizizi, manake hana mwendelezo ndani yake. Hana mwendelezo ndani yake. So tumesema utongo wa tatu ama hali ya moyo wa mwanadamu, wa mtu wa tatu ni tumesoma 22. Mtu anakuwa analipokea neno, lakini kwenye nia yake kuna shughuli za dunia. Hapo andika jameni, si kama unaandika namba hapo namba 3, moyo wa tatu. Hali ya moyo wa tatu namba 22. Naye aliyepandwa penye miiba, hapo ndio penye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno likawa halizai. So huyu mtu anakuwa analipokea lile, anapokea neno, lakini kwenye nia yake au kwenye nafsi yake au kwenye moyo wake kuna shughuli za dunia ambazo ni udanganyifu. Si kama umeandika hivyo.
Mtu anakuwa analipokea neno, lakini kwenye moyo wake au kwenye nia yake kuna shughuli za dunia ambazo ni udanganyifu. Hizo shughuli za dunia ambazo ni udanganyifu. Umeandika? Andika. Hali ya moyo wa mtu wa tatu ni mtu anakuwa analipokea neno, lakini kwenye nia yake kuna shughuli za dunia ambazo ni udanganyifu. Mtu anakuwa analipokea neno, lakini kwenye nia yake kuna shughuli za dunia ambazo ni udanganyifu. Udanganyifu wa mali. Udanganyifu wa mali unalisonga lile neno. Andika kwamba udanganyifu wa mali unalisonga lile neno. Mtu anakuwa analipokea neno, lakini kwenye nia yake kuna shughuli za dunia ambazo hizo shughuli za dunia ni nini? Ni udanganyifu wa mali. Udanganyifu wa mali. Huo udanganyifu wa mali unalisonga lile neno. Unakuwa nini? Linakuwa halisai. Hilo neno linakuwa halisai. Na mtu wa pili tumesemaje? Mtu wa pili tumesema ni mtu wa pili au moyo wa pili, hali ya moyo wa pili wa mtu wa pili anakuwa analipokea neno, lakini udhia ama dhiki inapokuja anakosa kuendelea, anakosa mwendelezo, yani anakosa mwendelezo. So udongo wa tatu ni namna mtu anavyokaa, anavyopokea neno la Mungu. Udongo wa tatu ni namna mtu anavyolipokea neno la Mungu. So twende kwa udongo wa nne au hali ya moyo wa mtu wa nne. Iko namba 23. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikia lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. So huyu ni mtu aliyesikiliza neno. Andika kwamba ni mtu aliyesikiliza neno la Mungu. Ni mtu aliyesikiliza neno la Mungu mpaka akalielewa. Na andika, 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 andika. Tuko kwa namba 4. Nataka nione kila mtu akiandika please. Namba 4, hali ya moyo wa mtu wa nne ni mtu aliyesikiliza neno la Mungu mpaka akalielewa. Yaani anasikiliza mpaka analielewa. Yaani mara ya kwanza hakuelewa, akarudi akasikiliza mpaka likaanza nini, likasaa uelewa ndani yake. Endelea kuandika hivyo kwamba nimesema ni mtu aliyesikiliza neno la Mungu mpaka akalielewa. Yaani mara ya kwanza hakuelewa, so akarudi kusikiliza mpaka likasaa uelewa ndani yake, mpaka likasaa uelewa ndani yake. So mara ya kwanza alisikiliza lakini hakuelewa, so akarudi akasikiliza tena mpaka likasaa uelewa ndani yake. So anakuwa katika mwendelezo wa kuwa na matokeo. Andika kwamba anakuwa katika mwendelezo wa kuwa na matokeo. Kama nimekuacha tafadhali ni raise alarm kwamba rudia, sitaki ukose kuandika. Nimesema ni mtu anayelisikia ni mtu aliyelisikia neno la Mungu mpaka akalielewa. Yaani mara ya kwanza hakuelewa, akarudi akasikiliza mpaka likasaa uelewa ndani yake. So anakuwa katika mwendelezo wa kuwa na matokeo. Anakuwa katika mwendelezo wa kuwa na matokeo. Anakuwa katika mwendelezo wa kuwa na matokeo. Kuna wakati hapo nyuma tukianza tulikuwa kwenye neema tu, ndio tumeanzia ndio. So kuna nikauliza mtu kuhusu nilipoanza kuingia tip, kuanza kusikiliza bana hivi vitu imeenda tip, nikaona wanaongelea kuhusu kwamba mtu hawezi poteza wokovu. So nikauliza huyo mtu akanitumia fundisho nisome lenye nilimquotia mahali kuna sema kwamba umbwa Yani watu ambao wamechua kweli alafu wanakataa kweli, wanarudi nyuma kufanya mambo yao, manake ni kama kurutia matapiko yale, matapiko kitu kama umbwa arutiavyo matapiko, vitu kama hizo. Kama nguruwe ile mambo ya ile iko kwa Peter, ile iko kwa Peter. Alitumia fundisho refu sana. Nikalisoma, sikuelewa, nikamwandikia hapo sijaelewa bado. So maanake sijaikubali. Unanipata? Sijakubaliana maana sielewi. So kwa sababu ya juhudi ya mwendelezo nikarudi tena kulisoma tena. Yaani maana hatimaye naendelea kuwasikiza hawa watu walimu wa mafundisho ya kweli. Alafu yakanichochea tena nikarudi kusoma tena. Nikasoma tena nikaelewa. Tena nikarudi hapo nikamwambia sasa nimeelewa. Unaona vile iko vizuri? Yaani ni vizuri sana mtu asikie, asielewe, lakini arudi tena. Alafu mwisho anakuambiaje? Sasa nimekuelewa sasa. Haleluya. Kama singekuwa na mwendelezo, ningepakia kusema hakuna wokovu wa milele wewe, na nikuhubirie nikwambie ukienda kufanya nyokonyoko zako za kurudi kufanya vituko vyako, wokovu hauna. So tungekinzana na watu na habari za neema, si ni kweli? Nakumbuka Matthew yeye alipowasikia sikia akaja kuni challenge. Akaniambia pastor, hii wokovu hebu wesoma hapo. Tukisoma na mimi najenga hoja zingine. Tulikaa muda mrefu by the way tukijadili, hapana, namwambia Matthew. Kwanza ilikuwa Wakorintho ile na nilikuwa na nukuu ile Wakorintho mahali inasema kwamba waabudu sanamu sijui nini nini hawataingia kwenye ufalme wa mbinguni, si vitu kama hizo. Lakini kuna mahali huko nyuma anasema lakini ninyi hapo mwanzo sijui nini ile umeisoma nyinyi mlitakaswa sijui mlifanywaje nini na nini. So nilikuwa namwambia ndio inasema tulitakaswa, lakini inasema hapa nyuma hao watu na nikamwambia kama anasema hivyo maana walikuwa wanafanya. So anamaanisha kama walikuwa wanafanya na amesema wafanyao haya mambo hawata urithi ufalme wa mbinguni, maanake hawa aliokuwa anawaambia waliokuwa wanafanya alikuwa anawaambia hawatarithi ufalme wa mbinguni. Alikuwa ana complicate mambo. Hallelujah. So si kukosa mwendelezo mpaka nikapata kweli ndio nakufundisha kweli.
Nakumbuka kuna mara ya kwanza kumsikiza ule mzee wa neema. Nilionanga aliandika hapo kuna somo sijui aliongelea kuhusu mvinyo.
Mvinyo ya.
Akasema sijui kukunywa pombe si dhambi. Lakini hiyo nilikuwa fundisho yangu ya kwanza kumsikiliza. Kusikia venye aliongea kwangu haikuniingia. So nikaenda nikakaa chini na zile verses zote zenye alikuwa amequote. Nikazikalia vizuri, nikazikalia vizuri. Sasa nikiangalia naona hakuna venye unaweza pinga. Lakini mimi bado haijaniingia. Ilibidi niende nikae tena, niende nimsikilize tena venye anaweka hoja zake. So nikaona venye ameweka, venye ameelezea, mpaka nikashika, oh, kumbe iko hivi.
Na unajua huo ndio ushuhuda kanisani, si kama mnajua ushuhuda. Huo ndio ushuhuda kanisani. So tuna expect kusikia Sister Aki akisema hii mambo hata nimekuanga nikikaa hapa, lakini hata unaposema hivi mimi sikubaliani kwanza, sielewi. Lakini sasa kwa sababu nimefuatilia, leo nataka kusimama kutoa ushuhuda wako kwamba kweli tuko kitu kimoja sasa. Kuliko unaweza kuwa unakaa na watu lakini hawako. Yaani mtu anakaa kile anasema mimi sikubaliani wokovu wa milele. Lakini yeye ni mnafiki tu amekaa hapo ana ndio amen, Bwana amen amen. Lakini anasemaje mimi sikubali. Lakini si vizuri by the way. Unahitaji uweke juhudi ya kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza unapoelewa kama kuna kusema sasa nimekuelewa. Kurubu na ndugu mtumishi Makarios, nilipokuwa nafuatilia mtu anamwambia pastor, bwana nilikuwa sikuelewi. Lakini sasa nilivyositi kukufuatilia pastor nimekuelewa sasa. Haleluya. Yeah. Usipoelewa hizi kweli bwana. Hebu amesema udongo mzuri. Luka ameelezea kuhusu udongo mzuri vizuri. Huu udongo mzuri, huu moyo, hali ya moyo wa mwanadamu wa mtu wa nne, Luka ameelezea vizuri zaidi. Luka 8:15. Nitasoma Luka takatifu 8:15. Sikia vile ameeleza bwana.
Luka 8:15. Na sile anasema, na sile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa moyo. Unyofu na wema wa moyo, wa mioyo yao ulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Wanazaa matunda kwa kufanyaje? Na kulishika kisha huzaa matunda kwa kuvumilia, wanyofu wa moyo. Luka anaeleza hapa vizuri sana kwa udongo ulio mzuri. Anasema huzaa matunda kwa kuvumilia. Ni manake ni nini? Ni kuwa na mwendelezo katika kulisikiliza neno la Mungu. Licha ya changamoto zote anakuwa mvumilivu. Si kama umeandika. Tuko kwa udongo mzuri. Andika kwamba nikusaidie penye utaanzia. Anasema kwamba yani ni hali ya moyo, hali ya huyu moyo ni uzaa matunda. Anaposema ni uzaa matunda kwa kuvumilia, maana ni kuwa na mwendelezo. Anaposema uzaa matunda kwa kuvumilia, maana anakuwa na mwendelezo katika kulisikiliza neno la Mungu. Anakuwa na mwendelezo katika kusikiliza neno la Mungu. Licha ya changamoto zote anakuwa mvumilivu. Andika, andika. Anakuwa na mwendelezo katika kulisikiliza neno la Mungu. Licha ya changamoto zote anakuwa mvumilivu. Anakuwa mvumilivu. Anakuwa na mwendelezo katika neno la Mungu. Maanake anavumilia licha ya changamoto, licha ya matusi, licha ya chochote kinachotokea kwako, licha ya kusema oh, for example anasema kwamba corona iko msikutane. Wakati tulikuwa tunapitia mlango ya nyuma, wewe mtu anafanyaje?
Anabaki.
Yeye anatokea pole pole nyuma akijificha ficha anaingia. Na mwingine aliposikia corona msikutanike akasema
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Angalau walikuwa wametusinya na nini?
Na ibada.
Na ibada kila siku. Lakini huyu unajua tumeanza siku maji kama mnakumbuka kufundisha neema deep, kwenda deep. Tumeanza kufundisha wakati wa corona.
Corona.
Wakati tulikuwa tunajifungia hapa. Ndio tulianza kufunua wasiwasi kwamba je, maana tulikuwa tunachanganya. Alafu tunasema lakini hizi nywele ukishuka si vizuri, ni za shetani. Lakini kuanza kufunua haya mambo wasiwasi kwamba kumbe havihusiani na mambo ya Injili. Ya, ilikuwa ni wakati tulikuwa wakati
Hata utoaji tumefundisha sana kwa wakati wa corona.
Wakati wa corona. Wakati wa corona. So kwa sababu ya mwendelezo, yule alifuatilia alipaki hivyo. So licha kuwa na changamoto zote, yeye anakuwa na mwendelezo katika neno la Mungu. So neno la Mungu ni chakula. Andika neno la Mungu ni chakula. Uli leo alafu utegemee matokeo kesho. Neno la Mungu ni chakula. Uli leo alafu utegemee matokeo kesho. Uli leo alafu utegemee matokeo, ufanyeje? Ukategemea matokeo kesho. So kama ni chakula, maanake ni diet. Lazima ule mfululizo. Kama neno la Mungu ni chakula, huwezi ukakula chakula leo ukategemea matokeo kesho yake. Lazima kama ni chakula unakula kwa mfululizo. Kama ni diet, manake lazima ule mfululizo. Unaendelea kula mpaka uone ukuaji. Unaendelea kukula ili neno mpaka uone ukuaji au matokeo. So neno la Mungu ni kama nuru, linang'aa ndani yetu mpaka kisa linaondoka. Haleluya. Haleluya. Linang'aa ndani yetu mpaka kisa linafanyaje? Mpaka kisa linaondoka. Mpaka kisa linaondoka. Hope umeandika. Kwa karibu kumaliza kwa ajili ya wale wanaondoka. So tumesema kwamba neno la Mungu ni chakula. Na kama ni chakula Is a tired, tunahitaji kula katika mwendelezo ndio uone matokeo. Haleluya. So kuona matokeo ya ukuaji wako katika mambo ya huduma, lazima uwe katika mwendelezo wa neno la Mungu. So tukirudi Matthew chapter 13, tunaona kwamba neno mbegu limeanzia wapi? Mwanzo. So maana ya mbegu hapa ni kile ambacho Musa alifanyaje? Alisema, si ni kweli? Yesu ametumia mbegu kwa kunukuu kile Musa alifanyaje? Alisema. So huu mfano ni wa muhimu sana katika mifano mingine. Kuna mahali nilikuwa nataka sijui kama utapajua kwa huo huo tu mfano, kuna mahali Yesu anasema msipojua mfano huu na mingine mtajua.
Iko Marko.
Kuna mahali ambapo Yesu amezungumza, ni Marko 4.